Amepaa, amekwenda, amerudishiwa uhai wake. Na ndio maana hata Mariamu alipokuja amechungulia. Na yule mwanafunzi pia aliyemshinda Petro mbio alikuja akachungulia, akaona kweli mwili haupo. Kuna vitambaa, kuna leso, kuna nini. Petro yeye akaingia ndani kabisa, akaenda kusokota vile vitambaa na kuangalia. Kwa hiyo Yesu pale, ile jiwe limeondolewa kwa ajili ya mashuhuda. Wasije wakasema kwamba hatuwezi kumuona, maana jiwe limefunika kaburi. Na hata ukiangalia walipokuwa wanasema nani atatuondolea lile jiwe? Wanako walipokwenda kaburini sasa, nani atatuondolea lile jiwe? Hawakujua kama Mungu yuko kazini. Inawezekana hata wengi tuko makanisani, lakini hatuamini kama Mungu yuko kazini pamoja nasi. Lakini hoja nyingine pia ambayo tunaikuta hapa, je, kama tumekuta sanda ipo pale, Kristo hayupo? Hivi huyu bwana ametoka uchi? Mbona ameacha kila kitu pale? Hilo kisiolojia ni swali na lazima watu watikise kichwa kidogo. Katoka kaacha kila kitu pale, ametoka uchi, amerudishiwa mavazi ya utukufu yale ambayo tulikuwa nayo katika bustani ya Eden. Dhambi ilipoingia tukajiona tuko uchi. Yesu amevaa mavazi ya utukufu akaondoka. Sasa tunafanyaje kuunganisha hofu na furaha? Maana hapa kuna furaha, watu wanashangilia, lakini Yesu anarudi anamwambia msiniguse, maana bado sijaenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu pia. Lakini anawatokea anawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Sasa amani tunayoambiwa sasa, nilikuwa najaribu kuuliza, na jana nimewauliza waumini pale kanisa kuu huko kwamba hofu yenu ni nini na furaha yenu ni nini? Niwaulize na waumini wa madhehebu yote leo, hofu yenu nini na furaha yenu nini? Sasa furaha na hofu imekuja katika mambo mchanganyiko. Tunapokata miti tunafurahi, tunatoa mkaa, lakini nyuma ya kukata miti kuna hofu ya kuharibika kwa tabia nchi. Kwa kama hao wavuvi wanaovua samaki mpaka mbegu, hawajui kama kesho wanahitaji tena mboga. Nataka fanikiwe siku moja tu. Kwa hiyo somo hili linatuletea mambo mengi ya kujifunza, lakini sio hilo tu. Naweza kawa pia hofu. Mimi nashangaa umeme huko usiku wa manane umekatika leo. Ni hofu nyingine hiyo. Hofu. Maji mfuriko, hawana kisingizio kwamba mabwawa hayana maji, huku maji yanaumiza watu huku, umeme haupo. Hofu. Mtu amezidi mwenzake kwa maokoto, anamfunga mwenzake. Lakini huyo mtu anayefunga mwenzake ni mzee wa kanisa. Sasa ukikuta anahudumia kanisani, haya nzuri sana. Funga mwenzake jela, watu wako wanateseka. Kuta mtu mwenzake yuko usiku wala ofisini, anaficha mafaili ya mwenzake anayefanyia kazi, anataka nafasi ya mwenzake. Akishindwa kumuondoa, anatafuta sumu amwekee kwenye chai. Kristo huyu. Hofu. Kwa hiyo hata ukiwa na kazi, hata na hofu. Ukiwa mkuu wa mkoa, ukiwa rais, ukiwa waziri, na mahali hata chai hugusi. Yaani mwingine unapika chai chakula kwa watu wa serikali wanasema, sisi hatunywi. Hofu. Sasa kanisani wakati mwingine si hofu bwana. Kanisani, usharikani. Kwamba sijui kasisi wa hapa akipika fulani chai hanywi. Akipika mwingine anakunywa. Hofu. Yaani hofu hii inatokea hapo kama sisi ni watoto wa Kristo. Tunayeshuhudia kwamba Kristo amefufuka. Haitoshi hiyo, watoto wamejaa mitaani na kwetu. Hebu turudi kwenye njia ya malezi. Unajua tamaduni hizi tunazozichanganya sio za Yesu. Hata ya wazungu sio ya Yesu. Wayahudi wana tamaduni zao, watu wa Ulaya wana tamaduni zingine nao, watu wa Amerika wana tamaduni Maadili, watoto wawe na tabia njema. Ukimtuma mtoto shamba anakwenda na kurudi vizuri. Ukimtuma akakuletee kitu ofisini anakuletea. Lakini wakiharibika, huwezi kuwatuma, huwezi kuamini. Mimi nikiona kuna watu wanaitwa panya road huwa naumia sana, maana unajua ukikuwa paka kukata mtu, eh? Hebu fikiria tu mtu anamkata mtu kichwa tena bila kuogopa.